من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu katika iman, darsa yetu ya leo ni kubwa sana kwa sababu inamzungumza mtu mkubwa, mtu ambaye heshima yake kubwa, aliyoyafanya katika ulimwengu huu ni makubwa. Basi pia na darsa nayo itakuwa kubwa kwa sababu tunamzungumza rajulul umma. Rajulul ummati ni mtu wa umma, kayafanya makubwa katika umma. Hatumsomi huyu ila kwa lengo la kwamba na sisi vipi vizazi vyetu vitakuwa kama hivi, vipi na sisi tutaweza kumfikia mtu kama huyu kwa kujifananisha naye na kwa kumgeza. Bila shaka hatutofika daraja yake, lakini ni mtu si mtume, ila ni mtu katika ummati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafanya makubwa akiuambia ulimwengu kwamba na nyinyi jipindeni, mtafika mbali kama ambavyo mimi nimefika mbali kwa idhini ya Allah azza wa jalla. Huyo si mwingine ila ni Siddiqu hadhihi al-umma, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ni muhimu kuwajua hawa na kusoma historia yao ili na sisi kujifananisha nao. Atakayesoma historia yao atasikia kiliwazo katika maisha. Mwenye huzuni atafarajika, anayeumwa anaweza akaona kama ameshapona, aliyekata tamaa basi itakuja tamaa kwa mara nyingine katika uhai wake. Ataiona dunia sio kitu, alioipata dunia hajaipata, alioikosa hajaikosa, kwa sababu aliokuwa ameipata dunia katika kiwango kikubwa kama As-Siddiq, pia dunia yote hiyo aliitoa kwa ajili ya Allah. Je, na sisi vyetu kumpa Allah wakati wetu, uhai wetu na kila chetu, kweli itakuwa tumepoteza? Almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa pamoja na ampendaye. Hiyo ni hadithi ya Sahihi Muslim. Kwa tunamtaja tumpende huyu, kama ambavyo tunatakiwa tumtaje zaidi na zaidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tumpende, tufanane naye. Kwa nini tunawataja hawa mabwana wakubwa akina Abubakar na Umar na akina Uthman na Ali, na katika upande wa wanawake akina Aisha na wengineo? Tunawataja hawa ndugu zangu Waislamu ili tuone vigezo vyema vya kuvifuata. Ibn Mas'udi anasema, man kana mustannan falyastanna biman qad mat, anayetaka kugeza ageze aliyekufa. Fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, kwani aliye hai haiaminiki fitna juu yake. Aliye hai anaweza kusombwa na fitna wakati wote, lakini walokufa ni masahaba bwana. Hawa ndio vigezo vyetu. Walio hai bado hatuna uhakika fitna gani itawasomba. Akasema, ulaika ashabu Muhammadin kanu wallahi afdala hadhihi lummati wa abarraha quluban wa a'maqaha ilman wa aqallaha takallufa. Hao ni masahaba wa mtume ambao wallahi walikuwa ni bora katika umma huu na wema wa nyoyo, na ilmu yao imekwenda deep zaidi, na takallufu yao ni ndogo. Hawana takallufu, mambo yao simple tu, maisha yao ni simple tu, kula yao ni simple tu. Walijitambua kwamba ni ibad, watumwa. Leo tunataka starehe za dunia na starehe za akhera. Oh, mwanadamu kajisahau kwamba an-naimu la yudraku bin-naim, neema za akhira hazipatikani kwa neema za dunia. Sikusudii kwamba ndani ya dunia mja mwenye neema za akhira hatopata neema za dunia, sikusudii hivyo, lakini ukamilifu wa neema za akhira hawezi kupata pamoja na kukamilisha neema za dunia. Na kusudia hivi, mfalme kweli ni mfalme na kitanda chake laini, lakini ataipata neema akhira bila kuamka alfajiri akasali. Ataipata neema akhira bila kuacha vyakula vyake vya kifalme ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ataipata neema akhira bila kuacha nchi yake na eneo lake na ardhi aliyoizoea na kasiri lake, akaenda akafanya ibada ya haji. Ina maana ya kwamba ili ufalme wake wa akhira upate, neema za dunia lazima zimpungukie. Itabidi atoe zaka pesa yake mwenyewe, ende Maka kule, ende katika viwanja ambavyo watu wanaenda. Naam, kweli ni nchi ya joto, itabidi ende, kwa sababu nidhamu ya Allah iko hivyo. Basi masahaba walijitambua hivyo. Leo sisi tunataka tukithirishe matamanio ya dunia, kumbe dunia haijaumbwa kwa ajili ya kukamilisha matamanio. Kisha akasema Ibn Mas'udi, hao ni watu Allah amewachagua kwa ajili ya kumsuhubu nabii wake na kusimamisha dini ya Allah. Ash-Shafi'i anasema hum fawqana fi kulli fiqhin wa ilmin wa dinin wa huda, hao masahaba wako juu yetu katika kila taaluma na fiqhi na dini na uongofu. Wa fi kulli sababin yunalu bihi ilmun wa huda, wako juu yetu katika kila sababu ambayo kupitia sababu hiyo elimu na uongofu unapatikana. Akasema wa ra'yuhum lana khairun min ra'yina li anfusina, na masahaba mtume rai yao kwetu ni bora kuliko rai yetu juu ya nafsi zetu. Sahaba wa mtume rai yake juu ya nafsi yako, ndugu yangu unayenisikia, ni bora zaidi kuliko rai yako binafsi juu ya nafsi yako. Allah amewachagua hawa. Akasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na wale wa mwanzo waliotangulia katika almuhajirin wal ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah waridhie nao wamemridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, hawa Allah amewatayarishia mashamba ya neema ambayo chini yake inapita mito. Khalidina fiha abada, watakuwa humo ni milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndo kufanikiwa kukubwa. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Ya Rabbi, katukusanye nao hawa masahaba, hawa mabwana wakubwa. Ukimsikia mtu anamtukana Abubakar au Umar, mkimbie huyo, hafai katika jamii. Hajamjua huyo nani Abubakar, hajamjua nani Umar. Leo wanatokea watu kwa vinywa vyao na wanadai kwamba wao ni Waislamu, halafu wanamtukana Aisha, wanamtukana Abubakar, wanamtukana Umar. Ni hatari kubwa iliyoje hiyo, ni sharia hali ya juu hiyo. Hawa ndio vigezo kwetu, hawa ndio rahma katika umma. Mtume anasema katika hadithi ya Bukhari, inni qultu ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jamia faqultum kadhabt wa qala Abu Bakrin sadaq. Mimi nilisema enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote, nyinyi mkasema umesema uongo. Abubakar akasema umesema kweli. Wa mwanzo yeye kuslimu, na aliposlimu amemkubali mtume, kaamini aliyokuja nayo, Siddiq wa umma huu. Na sisi tumuombeni Allah atupe hicho cheo cha asidiqia hicho kinachopendeza mbinguni. Bwana huyu kaslim, kwanza yeye ni khalifa wa mwanzo katika makhalifa wanne na ni wa mwanzo katika watu 10 waliobashiriwa janna. Alikuwa na haya kubwa, alikuwa anajiepusha na shubuhati hata kama ni ndogo. Tajiri wa mali, tajiri wa heshima, tajiri wa tabia alikuwa. Ukiacha utajiri wa imani, huo ndo kawazidi nao walimwengu wote. Hajanywa ulevi hata siku moja, kwa sababu Allah alimuumba na fitra salama, maumbile salama mapema ya akili yake na moyo wake. Hizo za jahilia hajalewapo Abubakar Siddiq, wala hajaabudu sanamu katika uhai wake, bali alikuwa mara nyingi anakithirisha atabarrumu minha, kukerwa na masanamu. Anaona hii ni mbona ajabu hii, kweli ya haki bado haijamfika, dawa ya mtume haijaanza, lakini vile alikuwa akiviona hivi vitu si sawa, hayajamuathiri masanamu. Allahu akbar! Huyo ndio as-Siddiq as-Saduq wa mwanzo kufanya dawa baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kupitia yeye wamesilimu akina Uthman na Talha na Saad na Zubair na Abdurrahman ibn Auf, au mabwana wakubwa hao. Allahu akbar, mabwana wakubwa hao, Uthman, Talha, Saad, Az-Zubair, Abdurrahman ibn Auf. Wewe angalia watu wakubwa kiasi gani. Az-Zubair ibn Awwam mmoja katika watu 10 waliobashiriwa janna. Ukija kwa huyu Saad ibn Abi Waqas, Allahu akbar. Au ukiangalia ni masahaba wakubwa akina Abdurrahman ibn Auf. Uthman kapata Uislamu kupitia Abubakar Siddiq, naye ni mmoja kati ya watu 10 waliobashiriwa janna. Hao wote waliosilimu hao kupitia mikono ya Abubakar, ya da'wa Abubakar, wote hao ni katika wale 10 waliobashiriwa janna. Subhanallah. Uthman, Talha, Saad, Az-Zubair, Abdurrahman ibn Auf, hawa ni katika 10 waliobashiriwa janna. Wameslimishwa na yule wa kwanza kubashiriwa janna, Abubakar huyo. Allahu akbar. Wa mwanzo kuudhiwa kwa ajili ya Allah ni Abubakar Siddiq. Wanasema alihama kuelekea Ethiopia kwa kukimbia shari na fitna na maudhi ya pale, lakini alikuwa mkono bega kwa bega na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye pekee aliyepata fursa ya kuwa na Mtume ndani ya kibanda siku ya Badr. Ujue kwamba yuko karibu sana na Mtume huyo alayhi salatu wassalam. Katoa mali yake nyingi mpaka Mtume akasema, ma nafaani malun qat kama li Abi Bakar, haijawahi kuninufaisha mali hata siku moja kama mali ya Abu Bakar. Allahu akbar. Huyo ndiye ambaye mali yake imemnufaisha zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar anasema alituamrisha Mtume tutoe sadaka, akasema baada ya mimi Umar kutoa sadaka, ma abqaita li ahlik, umewabakishia nini watu wako? Nikamwambia mithlahu, kama hiyo nilotoa. Hiyo ni mali walitakiwa watoe kwa ajili ya kutayarisha safari ya Tabuk na mapambano dhidi ya maadui wa Allah. Mali iliyotolewa i'laan li kalimatillah, kunyanyua juu neno la Allah. Abubakar alikuja na kila alichonacho. Mtume akamwambia, Abubakar, umebakisha nini nyumbani? Akasema abqaitu lahumullah wa rasulah, nimewabakishia Allah na mtume wake. Umar akasema huyu sishindani naye katika lolote ila ananishinda, sishindani naye tena abadan, simwezi huyu. Alipoleta nusu ya mali yake aliona kafanya jambo kubwa. Abubakar ikaleta yote. Huyo ndio Abubakar Siddiq. As-Siddiq hakumtaka kiumbe yoyote ampatie mali wala haja ya kidunia. Bakora yake ikimdondoka hamwambii mtu niokotee, nipe. Yeye mwenyewe anaenda kuchukua. Na huku alikuwa akisema inna khalili sallallahu alayhi wasallam amarani alla as'ala an-nasa shay'a, khalili wangu ameniamrisha nisiwaombe watu chochote. Umeona maneno ya Abubakar hayo, nisionyeshe uhitaji. Alikuwa hivyo radhiallahu anhu. Kwa hiyo unagundua kwamba Abubakar Siddiqi alijipanga kisawa sawa katika kutengeneza ukaribu wake na Mola wake. Mama Aisha anasema alipokufa Abubakar hajaacha dinari wala dirham. Ya Allah, ina maana mali zake ikazitumia kwenye njia za kheri. Halafu huyu ndiye ambaye kiimani hakuna anayempata katika umma. Imani ya Abubakar Siddiq ikifananishwa na imani ya umma mzima, basi Abubakar itakuwa na nguvu zaidi. Na kwa hakika kama Mtume alikuwa anashauri masahaba wake, wa mwanzo kushauriwa na kuzungumza mara nyingi wa Abubakar Siddiq. Na mara nyingi Mtume anafanyia kazi rai ya Abubakar Siddiq. Ilikuwa ina nafasi kubwa rai ya Abubakar Siddiq.
Hawa ndio watu ambao tunatakiwa tuwachukue katika maisha yetu kama ni vigezo na waja wema. Na alikuwa Abubakar Siddiq ana ufasaha wa kuzungumza na anatoa hutuba badala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine Mtume yupo, wakati mwingine hayupo. Na alikuwa akizungumza na wageni na wajumbe waliokuja kwa ajili ya kumpatia utangulizi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba anamfungulia ule uwanja Mtume mwenyewe aje azungumze. Alimpenda Mtume penzi kubwa. Amr ibn al-As anasema, nilimwambia ya Rasulullah, ayu nasi ahabu ilaik, yupi kati ya watu wote anapendeza zaidi kwako? Ya Rasulullah, yupi unampenda zaidi? Qala Aisha, akasema Aisha ndo nampenda zaidi. Nikamuuliza mina rijali, kati ya wanaume? Akasema abuha, babake Aisha. Nikamwambia kisha nani? Akasema kisha Umar. Hadithi ya Bukhari. Angalia yale mapenzi yake ndio yameenda kuwa sawa na vyeo vyao hawa. Abubakar ni zaidi ya wote kithamani mbele ya Allah, kisha Umar. Na hata ukhalifa umekuja hivyo, kwanza Abubakar kisha Umar radhiyallahu anhu. Anasema Aisha, lam aqil abawayya illa wa huma yadinani din wa lam yamurra alaina yawmun illa yatina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarafay an-nahari bukratan wa ashiyah. Mimi sijawafahamu wazee wangu wawili, sikutia akili nikawaelewa wazee wangu wawili, isipokuwa tayari wana dini, baba na mama. Aisha anasema wala haikupita kwetu siku ila ndani yake Mtume alikuwa anakuja nyumbani kwetu usubuhi na jioni, anamzungumzisha Abubakar katika ilmu na dini na maslahi ya Waislamu. Haya anasema Aisha. Kwa hiyo ndipo Mtume aliposema ni'ma rajulu Abubakar, mtu mzuri aliyoje Abubakar Siddiq. Huyu ndiye aliyepata fursa ya kuhiji na kufanya hijra na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa naye katika pango. Na alipopata hofu Abubakar Siddiq kwamba lau kama mmoja kati ya wale makafiri atainama chini tu atawaona, Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, usiwe na wasiwasi, Allah yuko na sisi. Ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, una dhana gani ya wawili ambao watatu wao ni Allah? Mtume alioa binti wa Abubakar Siddiq, na wanasema tuufia fi hijriha wa hujratiha, amekufa Mtume fi hijriha, katika kifua cha Aisha, wa hujratiha, na chumba cha Aisha, na akazikwa humo. Ina maana ya kwamba familia ya Abubakar Siddiq imeingiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukaribu wa hali ya juu kama huo, alafu atokee mtu amtukane Abubakar Siddiq, atakuwa ni mtu hatari kiasi gani? Itakuwa ni balaa kubwa kiasi gani katika umma kutokea mtu ambaye anamtukana sahaba huyu mashuhuri katika Siddiqin, ambaye yeye tatarajia katika daraja za juu za janna, bali Mtume kampa hakika kwamba anakwenda peponi. Abubakar Siddiqi kamliwaza Mtume, kamsapoti kwa nafsi yake na mali yake kwa ajili ya kunusuru Uislamu, mpaka Mtume akasema mali ahadin indana yadun illa kafanahu alaiha ma khala Abubakar, hakuna yeyote ambaye ana mkono kwetu isipokuwa tushaulipa mkono huo, ukimwachilia mbali Abubakar tu peke yake. Kila mwenye mkono wa msaada, wema, ihsan, kaingiza mkono wake katika dini, basi tumeshamlipa. Yani Mtume hakukubali kubakiwa na madeni ya fadhila, kazilipa ihsanati za watu. Akasema lakini Abubakar ana mkono kwetu ambao Allah atamlipa kwa mkono huo, ana msaada aliotoa, namwachia Allah mwenyewe. Na ndio maana ikaja ile aya, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, hakuna yeyote ambaye kwa Mtume ana neema inayostahiki ilipwe, washalipwa tayari, isipokuwa aliyefanya amali yake kwa kutaka radhi za Allah, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, ambaye ni Abu Bakar, wala sawfa yarda, na yeye atakujaridhika kwa atakayopewa na Mola wake. Neno yarda limetumika kwa Abu Bakar kama lilivyotumika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alipoambiwa la'allaka tarda wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ina maana ya kwamba Abubakar na Mtume wamepewa mambo makubwa sana kabisa. Kuambiwa neno kuridhika si mchezo. Hata hiyo janna ni daru ridwan, nyumba ya kuridhiwa na kuridhika. Yani watu wa janna wataridhika na wataridhiwa. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Kwa hiyo kila mmoja tumeshamlipa. Fa inna lahu indana yadan yukafiuhu Allahu biha yawm alqiyama. Abubakar yeye ana mkono wake alioutia kwetu katika kunyanyua Uislamu na dini. Allah ndiye atakayemlipa siku ya Kiyama. Hadithi ya Tirmidhi hiyo. Na ndio maana Mtume akasema Abubakar fil janna, bali alisema ama innaka ya Aba Bakrin awwalu man yadkhulu aljannata min ummati, ama wewe Abubakar ndiye wa mwanzo kuingia janna katika umati wangu. Wataingia watu lakini wewe wa mwanzo. Subhanallah. Sekunde moja aliyoishi Abubakar Siddiq ina thamani kuliko siku zetu leo, wiki zetu tunazotumia, miezi, kwa sababu Abubakar alijua kutumia uhai, aliishi vizuri. Umar anasema wallahi la lailatun min Abi Bakrin wa yawm khairun min Umar wa ali Umar. Wallahi usiku mmoja wa Abubakar na mchana mmoja ni bora kuliko Umar na familia nzima ya Umar. Namna alivyotumia bwana mchana wake na usiku wake. Na alikuwa akisema Umar, Abubakar sayyiduna wa khairuna, Abubakar ni bwana wetu na ndiye mbora wetu. Bwana wetu alafu nani? Mbora wetu. Mtoto wa Umar ibn Khattab alikuwa anasema kunna zamana nabii sallallahu alayhi wasallam la na'dilu bi Abi Bakrin ahada, rawahu al-Bukhari. Huyu ni mtoto wa Umar ibn Khattab lakini ni sahaba. Anajua nini kilichoendelea zama za sahaba. Umar ni sahaba na mwanawe Abdullah ibn Umar naye ni nani? Ni katika sahaba. Anasema Abdullah ibn Umar, si zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa hatumsawazishi Abubakar na yoyote, hatuwaoni kuwa ni sawa. Hakuna tunayemfananisha na Abubakar. Sisi tunamuona Abubakar juu tu. Masahaba alijua bana kwamba Abubakar ni zaidi ya wote. Hadithi ya Bukhari. Kwa hiyo tukiyasema haya maana yake nini? Tunajenga hamu ya kwamba na sisi tuwe mstari wa mbele. Si tu tufanye mazuri na mema, bali tuwe mstari wa mbele katika hizo kheri na amal. Yani anatokea mtu anawapita watu wote katika umma huu. Wewe unadhani ni himma kubwa kiasi gani? Ni nguvu kubwa kiasi gani ya imani hiyo? Watu wamefika mbali jamani. Halafu hawa masahaba baina yao walikuwa wakipendana. Ibn Umar katika hadithi ya Imam Bukhari hiyo kasema maneno hayo kwamba zama za Mtume sisi tulikuwa hakuna tunayemuona sawa na Abubakar. Na kwa sababu masahaba wenyewe walimpenda, basi hata hao masahaba watoto wao waliwaita Abubakar. Ali bin Abi Talib ana watoto, mmoja wao akamwita Abubakar na mwingine akamwita Umar. Subhanallah. Kwa hiyo unakuta kwamba hawa watu kumbe walikuwa na historia kubwa. Ndio mabwana wakubwa kama hawa wamemtekelezea Allah ahadi walompa. Minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi, kati ya waumini kuna wanaume ambao wamemfanyia kweli Allah ahadi waliompa. Faminhum man qada nahbah, wako ambao washamaliza uhai. Wa minhum man yantadhir, na wengine wanasubiria. Wama badalu tabdila, wala hawajabadilisha chochote katika makadirio ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kwa hakika ni mambo makubwa sana, tunatakiwa sisi Waislamu tuyaamini, tuondoe shaka, tuwe na yaqinan kwamba ya mambo haya yana uhakika wake, wala hakuna shaka, hakuna punje ya shaka juu ya ukweli huo. Sasa je, sisi ndugu zangu Waislamu tumeathirika kiasi gani na huyu Siddiq, Siddiqu hadhihi umma? Ukisikia habari za mtu kama huyu ambaye alikuwa anamuogopa Mola wake, mpaka Umar siku moja alimuona Abubakar Siddiq kaushika ulimi wake anauvuta, akamwambia una nini Abubakar, Allah akusamehe mpaka unafanya hivyo? Akasema hadha alladhi awradani almawarid, huu ulimi ndio ulionitia katika mashaka, Huu ndio uliontia kwenye majanga na mabalahu. Hao ni watu walihofia sana imani zao. Siku moja Abubakar huyu alimkuta kuna sahaba mwenziwe anaitwa Handhala. Ametoka nyumbani kwake Handhala, anasema nafaka Handhala, nafaka Handhala. Maana yake Handhala amekuwa munafiki, anajitangaza mwenyewe bwana, kwa kuona umoyo moyo gani, mimi si Muislam tena. Mara anakutana na Abubakar Siddiq, vipi Handhala, mbona hivyo? Akasema nimekuwa munafiki. Kwa nini? Anasema tunapokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitusimulia habari ya janna na jahannam, kama kwamba tunaona, lakini tukisharejea nyumbani, afasna alazwaja wal aulad, tunacheza na wake zetu na watoto wetu na tunasahau mengi. Abubakar akamwambia na mimi basi hivyo hivyo, nahofia hivyo. Wakachukuana mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini kilichomfanya Abubakar aseme hivyo? Hadhari juu ya imani yake. Wenzetu walikuwa na hadhari juu ya imani zao kuliko hadhari yetu sisi juu ya vitu vya kidunia. Walipojieleza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwamba lau kama mtakuwa mna hali ile ambayo mnayokuwa nayo mbele yangu mida yote kama mtakuwa vile, hawa malaika wangekupeni mikono katika njia zenu na majiani mwenu humo, lakini iwe Handhala saatan wa saa, muda fulani na muda fulani, akikusudia kwamba kuna muda imani inapanda, yaqini inaongezeka, akhira ni kama kwamba unaiona. Na muda mwingine, muda mtu anacheza na wanawe, kwa wakati ule imani kwa tofauti kidogo. Sasa ndugu zangu, asili ya imani ni kitu kinakuwa baada ya juhudi, baada ya dawa, baada ya vikao vya imani. Halafu mtu akiondoka kwenye vikao hivyo, kadiri muda unavyosonga mbele, anakuwa anasahau tena yale au anaghafilika, inashuka imani yake. Hatusemi kwamba anapoteza imani kabisa, inashuka. Ikiwa Handhala kaathirika hivyo, minaweni zaidi. Kwa hiyo kumbe siri ya kusonga mbele katika imani na kila siku kuikuza ni siri ya kusikiliza haya maneno mara kwa mara, kusikiliza dawa mara kwa mara, kusikiliza akhira mara kwa mara. Haya ndio mambo ambayo yatanyanyua imani zetu. Wenzetu masahaba, kilichonyanyua imani zao ndio haya maneno haya, ndio hiyo yaqeen juu ya akhira. Kwa hiyo watu tuwekeni maazimio jamani, kwamba sisi ni abnaul akhira, lasna abnaa dunia. Sisi sio watoto wa dunia, sisi ni watoto wa akhira. Yani kwa maana ya kwamba akhira ndio yetu na Allah ametuumba sisi kuiandaa hiyo akhira. Na ukiangalia nyumba ya Abubakar yote ni nyumba ya imani. Abubakar mwenyewe, binti yake Aisha, binti yake mwingine ambaye ni Asma, na wanawe wengine walikuwa ni watu wa imani na kheri. Abubakar anasema alikuwa anakithirisha sana siyam na qiyam, alikuwa sawaman qawaman munfiqan mujahida. Mara nyingi kwenye siamu mchana, mara nyingi kwenye qiyamu usiku, anatoa mali zake, anapambana katika safu za maadui, anasoma sana Qur'an, na alikuwa hamiliki chozi lake. Akisoma Qur'an machozi yanamtoka mpaka watu hawasikii vizuri qiraa chake kwa kilio. Unajua Mtume alipoumwa alisema muru Ababakrin falyusalli binnas sallallahu alaihi wasallam, alisema mwamrisheni Abubakar awasalishe watu. Aisha akasema Rasulullah, Abubakar ni mtu asif, asif yani wa kuhuzunika, analia, hawatosikia watu qiraa chake huyu. Anasema juu ya baba yake kwamba Abubakar atakujalia mpaka watu hawasikii qiraa. Pia akarejesha yale maneno, muru Ababakrin falyusalli binnas, mwamrisheni Abubakar awasalishe watu. Maulama wakasema mpaka hata walisema sahaba na maulama ndio maneno yao, familia nzima ya Abubakar ni familia ya kheri, ni familia imependa dini, imependa iman, Ikawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam bega kwa bega, na ndiyo familia ambayo inakuja kuingia janna kama ni familia kiujumla, tofauti na masahaba wengine, pengine yeye Muislam lakini familia yake sio Waislamu. Ya Abubakar haikuwa hivyo. Na alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walichanganyikiwa, akasema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Aliyekuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad ameshafariki, na ambaye anamwabudu Allah, Allah yu hai hafi. Kwa hiyo haya ni mafunzo katika dini yetu, tuyachukue, na hawa mabwana wakubwa ndio vigezo vyetu katika umma, na tuwapende, tujifananishe nao ili tukae pamoja nao. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.